Mimi naona mchawi ni wewe. Mjomba wangu hakuwahi kuwa na uchawi kama huo. Kwani yeye alishindwa kukuweka wewe kwenye chupa? Kwa hili mume wangu, dhahiri kabisa wewe ndiyo mchawi. Tena mchawi mkubwa. Mimi nilidhani tunamtoa mjomba wangu katika ile hali ya uchawi anakuwa mtu wa kawaida. Lakini sasa tumempa mateso, umekuwa wewe ndio mchawi zaidi kushinda hata mjomba wangu.
Kwani wewe unatakaje?
Mimi nataka umtoe mjomba wangu kwenye chupa.
Simtoi.
Utamtoa.
Simtoi.
Kijiko. Kwa hiyo umemsikia kabisa maadamu kwa masikio yako anaongea maneno hayo?
Yaani kwa masikio yangu na macho yangu nimemsikia kabisa madam anadai Mkojani atolewe kwenye chupa.
Usipo ya staajabu ya Nandy na Billnass utayaona ya Zuchu na ya Diamond. Ha? Kwa sababu unajua mwanzoni sisi tulikuwa tupo katika hii vita na ule bwana Mkojani, lakini Mungu akasaidia sisi tukamuwini. Sasa hivi vita iliyobaki ni ya huyu madamu, na huyu madamu kitu ambacho kipo yule si mjomba wake anamuonea huruma.
Bwana Omari Sulemani, naomba unisikilize kwanza. Nisikilize mimi. Sawa, mimi biashara yako kumbona Tanzania inaendelea vizuri. Sema shida iko kitu kimoja. Mimi nataka ufungue ofisi kubwa hapa Dar es Salaam. Wenzako wote wanafanya hivyo. Dubai sio mbali ndugu yangu. Ya. Bwana, kuna makampuni makubwa ya wanafanya biashara kubwa ya usafirishaji lakini bado wanafanya promotion. Tuna kampuni hiyo Oso Air Cargo, si ndio? Kwa sababu mimi kwanza na uwezo wa kushawishi wafanyabiashara wenzangu tukatumia hiyo kampuni yako Oso Air Cargo na mizigo yetu tutakuwa tunasafirisha wewe. Sawa. Shida iko wapi ndugu yangu? Haya, sawa. Sasa turudi kwenye mpango wetu. Mimi naomba nitume nusu kwanza. Ukishakamilisha kufunga mzigo naomba nikumalizie. Sawa. Sawa. Haya, haina shaka mkubwa. Haya, pamoja. Sasa jamini.
Na sio kumuonea huruma, namuonea macho. Sema pale tunakoelekea moja kwa moja atashindwa mwanaume.
Hii nyumba sasa inatisha ujue hii. Hii nyumba kabisa hadi kila mzee nikikaa hivi nikiangalia. Halo, hii nyumba inatisha hii. Na tusipoangalia mzee tutafika mbinguni tukiwa tuko hoi. Yaani tutafika mbinguni tukiwa tumechoka kwa sababu kila siku mzee tikiinama mshale, tikiinuka mshale.
Acha! Unataka kufungua chupa mke wangu? Unajua madhara yake? Mungu wangu. Unataka kufanya nini mke wangu? Bushra, unajua mateso ambayo tumeyapata kuhusu jana mjomba? Unajua mateso mangapi tumeyapata kuhusu mjomba? Mke wangu, nini shida?
Haijalishi madhara yote yatokee, lakini nataka kumweka mjomba wangu huru.
Oh my God. Bushra, mke wangu, huyu mjomba wako amewekwa kwenye chupa hii na mtaalamu. Na mtaalamu amesema tumsikilizie baada ya siku 7. Wewe unataka kumtoa kile rahisi tu, kienyeji tu? Unajua kitokomwa na hasira gani? Atatuhukumu nini sisi? Hebu jaribu kuwa sawa mke wangu. Jaribu kuwa hapa. Sawa? Okay, naomba unipe muda niongee na mtaalamu. Nifikishe haya malalamiko yako.
Inawezekana na yeye kwa sababu ni binadamu anaweza akaelewa akatupa mbinu ya kufanya, au yeye akasema aje kumtoa yeye, lakini sio wewe. Mke wangu, unatafuta matatizo makubwa. Please, naomba usifanye hivyo. Sawa? Nakuomba usifungue chupa. Wangu.
Sawa, nimekuelewa mume wangu, sitaifungua.
Umeelewa eh? Ehe, nimekwisha fanikiwa kuitoa chupa ndani. Haya, chupa ninayo hapa. Haya, naifanyaje? Naificha wapi? Okay. Je, nitie kwenye simi tenki. Haya, maji yakiisha, watu wanataka kuifanyia usafi, sitaonekana. Hapana, tafuta sehemu nyingine ya kuweka. Ah, okay. Ngoja nikaitie chooni. Haya, chooni bahati mbaya imeingia, kifuniko kikatoka. Huyo mtu sasa akafunguka akatoka nje huyo. Baada ya hapo mtu akiingia chooni, huyu baba ana tabia mbaya, namjua. Ngoja nitie kwenye kiroba. Haya, kiroba hiki hapa hichi. Nikiweka kwenye taka, baadaye ikawaje? Wakitaka kwenda kumwaga taka, mtu akaiona hii chupa. Nishaweka kwenye kiroba sasa. Nini kinafuata? Nishapata wazo. Mke wangu, mbona unaona bado uko kama uko sawa? Na kila kitu tumekiongea kwamba niachie mimi tena kumaliza.
Ni sawa, mimi niko sawa tu mume wangu.
Hapana, mimi ukiwa sawa na kujua uko sawa. Nikwambie kitu mke wangu, mimi najua ni mapito gani ambayo unapita sasa hivi. Hakuna mtu ambaye anaweza kavaa viatu vyako mke wangu. Yule ni mjomba wako. Of course ni mtu ambaye amekulea baada ya mama yako kututoka katika dunia hii. Najua anapata uchungu sana kumwona mjomba akiwa kwenye chupa. Kweli anakosa uhuru. Lakini pia hata mimi kwamba sipendi kuona mke wangu kama unakosa furaha. Napenda uwe na amani. Na ndio maana kadri ya uwezo wangu napambana imradi Bushra wangu nisimpoteze. Si ndio? Nakupenda sana. Mimi natoka hivi sasa. Nakwenda kwenye shughuli zangu, lakini pia nimepanga kwamba nipite kwa mtaalamu ili niweze kumfikishia ombi lako. Alafu nimsikilize kwamba yeye atasemaje. Lakini iwe isiwe, nataka nijaribu kumbembeleza amwache huru mjomba.
Sawa, lakini mimi nipo tu na amani.
Uko na amani? Okay. Wife, relax. Sawa, naamini nitarudi na jibu zuri kutoka kwako. Sawa?
Yes, I'm okay.
Wewe unabebaje taka wakati leo ni Jumatatu na sio siku ya kupita gari ya taka?
Madam, yani
Hakuna cha madamu hapa. Madam kitu gani? Unataka kusema nini? Nataka kujua umebeba nini humo kwenye kiroba. Tulia, acha mdaha na mimi. Umebeba nini humo kwenye kiroba?